Afya ikiwa mojawapo ya ajenda nne kuu za serikali ya Jubilee. Hivi leo mama wa taifa Bi Margaret Kenyatta amezindua kitengo cha kuwashughulikia wagonjwa wenye maradhi yasiyokuwa na tiba. Bi Kenyatta alieleza kuwa huduma ya afya ni haki ya kila mmoja na ni azimio la serikali kuwezesha huduma ya afya bora nchini.
Entire world is united in action to recognize, acknowledge, and appreciate the vital role of palliative care. This year's theme, Leave No One Behind, Equity in Access to Palliative Care, resonates with the aspirations of universal health coverage. It calls for equity in access and affordable care as a basic human right.
Sisitiza kuwa umuhimu wa kitengo hicho ni kuhakikisha mgonjwa ametibiwa kwa utu, vilevile ikiwemo upendo.
Right, because of the rising burden of non-communicable diseases that have caused life-limiting illnesses to millions of people globally. It requires creation of systems and adaptation of how we deliver healthcare. Its primary aim is to give patients dignity, relieve pain and suffering, and provide love and comfort as they go through difficult seasons in their lives.
Bi Margaret aliyetaja magonjwa kama vile kansa, ukimwi, magonjwa ya moyo na kufeli kwa figo kama mojawapo ya magonjwa yanayowahangaisha wagonjwa sana.
Through difficult seasons in their lives. We have all experienced pain, the pain families endure when loved ones have been diagnosed with chronic or life-threatening illnesses. Cancer, HIV/AIDS, cardiovascular diseases, dementia, and kidney failure are some of the diseases that require this care. It's for this reason that I congratulate and applaud the joint efforts of all stakeholders.
Mama wa taifa pia alitaka raia kuelimishwa dhidi ya magonjwa haya ili kuweza kuyatambua mapema kabla hajamzidia mgonjwa.
Palliative care policy that we launched today will go a long way in shaping how Kenya delivers this care. The new standards, guidelines, and protocols will determine how this care is integrated and implemented. Adequate application of resources and research will build a wealth of evidence of palliative models which may be applied in our country and through specialized training enhance the quality of service.
Christabel Mawia, CNTV.